Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, natumai usalama salmini. Ndugu na dada zangu Waislamu, nawatakia heri njema katika mwezi huu tukufu wa Ramadhani. Kama we ni mfanyabiashara au unatarajia kuwa mfanyabiashara, karibu ili upate maarifa ya kuzidisha mauzo katika biashara yako. Mfanyabiashara yeyote ambaye amekuwa katika uuzaji wa biashara kwa biashara kama bima, mali isiyohamishika, bidhaa za teknolojia ya juu, anajua jinsi ilivyo ngumu kupata mteja mmoja. Mfanyabiashara huyu hugharamia mambo kadhaa kama vile matangazo, muda, usafiri, mapendekezo, uwasilishaji na maandalizi. Mambo haya yanaweza kuwa mamia na hata maelfu ya shilingi kwa mteja mmoja. Ni bora ufahamu kuwa kupata mteja kwa gharama hii inaweza kuweka kampuni nje ya biashara, isipokuwa mteja huyo atanunua bidhaa tena na tena au awe chanzo cha kutegemewa cha mapendekezo na rufaa. Mfanyabiashara yeyote ambaye anataka kupata mauzo mazuri ni bora ajitahidi kumfurahisha mteja wake vizuri ili aweze kumpendekeza kwa watu wengine mara kwa mara. Mikakati ndio kila kitu kwenye biashara. Wauzaji bora hutengeneza mikakati ya kupata wateja na kuwahifadhi maishani. Mafanikio inategemea uendelezaji na uhusiano bora wa muda mrefu na wateja wako na kuwa mbele ya washindani wako. Lengo lako linafaa liwe kujenga msingi thabiti wa wateja wa kurudia mauzo. Njia bora ya kufanya hivyo ni kuwa mshauri anayeaminika kwa wateja wako, ndiposa wakinunua kutoka kwako, watarudi kununua kwako tena na tena iwapo wanahitaji bidhaa au huduma unayouza. Mfanyabiashara yeyote aanzaye kila mawasiliano ya mteja na lengo la kuunda na kuhifadhi mteja kwake na kwa kampuni yake, atahudumia mteja tofauti na kuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kufikia lengo. Je, wafahamu kuwa ni ngumu kuuzia wateja wa kisasa kuliko hapo awali? Wakati uchumi unakua, wateja hununua haraka zaidi. Wako na haraka na wana pesa za kutumia. Lakini shughuli za kiuchumi zinaposhuka, shauku ya wateja kwa kitu chochote kipya au ghali inashuka pia. Mafanikio katika mauzo ni changamoto zaidi kwa sababu wateja wa kisasa, moja, wanajua zaidi kuhusu bidhaa na huduma zinazopatikana kwao. Pili, hawana subira. Tatu, wanachagua zaidi kuliko hapo awali. Nne, wanafikiwa na washindani wako kwa kuendelea. Ukitaka kufikia matokeo ya mauzo, itakubidi kupiga simu zaidi. Wateja wengi wako makini, wanatahadhari na mashaka kuhusu kununua. Wanahitaji habari zaidi na uhakikisho mzuri kabla hawajanunua. Haijalishi unachokiuza, kuna ushindani zaidi kuliko hapo awali. Washindani wako wanajizatiti vilivyo.
Wanataka biashara ambayo unataka na wako tayari kufanya kazi kwa bidii au ngumu kuliko unavyofanya ili waipate mara ya kwanza na kisha kuiweka. Ukitaka kufaulu kwa chochote ufanyacho, tia bidii. Shukran.